Umeshatubu dhambi zako na una matendo mema, wewe si wa shetani tena.
Tunasubiri kuiona pepo.
Na pepo huonwa na wacha Mungu. Kama umeshatubu dhambi zako sema haleluya.
Haleluya.
Amen. Mbinguni sio kama sokoni kwamba kila mmoja atakwenda. Mbinguni ndiko kwenye ufalme wa Mungu. Sema mfalme.
Mfalme.
Sema mfalme.
Mfalme.
Sema mfalme.
Mfalme.
Au kuna mfalme mwingine zaidi ya Mungu?
Mfalme ndo yeye.
Nauliza, kuna mfalme mwingine zaidi ya Mungu?
Hakuna.
Mfalme ni nani?
Ni yeye.
Makofi na vigelegele kwake tafadhali. Asante. Na kama umeshatubu dhambi zako na una matendo mema, mgeukie jirani yako mwambie tunasubiri kuiona pepo.
Tunasubiri kuiona pepo.
Haleluya. Na sio wote mtaiona pepo. Hauwezi kuiona pepo ukiwa na matendo ya uovu. Hauwezi kuiona pepo ukiwa bize kusikiliza miziki ya kidunia.
Otimbi na Timbelio. Mama Dangote.
Oh my God.
Lakini hii sio nyimbo ya kidunia. Kama mkifuatilia Biblia, ukisoma Marko 6 mstari wa 11 inasema Yesu akatwaa ile mikate akawapa. Sasa ile mikate ilikuwa ni ya kuoka, na ndio maana mnasikia umu wanaimba oka okaka.
Yesu!
Nikaribishe kwaya.
Kweli Mungu anakuona.
Jesus is Lord.
Call me murderer.